Mazingira jinsi ambavyo yanajitokeza, lakini hili si tu kwa Godfrey. Tumezungumza pia na Baraka Chambara, sawa, moja kati pia ya wanandugu ambao wanamtafuta ndugu yake alipotea pia katika mazingira ambayo ya kutatanisha.
Na yeye alipotea.
Pengine tumsikilize naye anatuambiaje na tujue mpaka sasa hivi hali ikoje.
Bado hajapatikana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo bado tuko katika mtanziko wa kutokufahamu ndugu yetu yuko wapi. Fununu zipo, lakini si rasmi, huwezi ukazipeleka mahali ukasema kwamba yuko mahala fulani. Ni hisia na zinatofautiana. Mtu mwingine anakwambia yupo hai, mwingine anakwambia hayupo hai. Kuna wote wanazungumza kwa neno na kwamba wanahisi au wanafikiria, kwa ni maneno ambayo si rasmi. Kwa ufupi naweza kusema hatufahamu.
Jitihada za wanafamilia pengine mpaka sasa hivi zinaendeleaje katika kumtafuta?
Jitihada zetu ni kuihamasisha serikali iendelee kumfuatilia. Tumekuwa tukienda tukiripoti kituo cha polisi cha Chumbageni kilichoko pale Tanga mara kadhaa, wanatuambia wanaendelea kufuatilia kwa njia ya mtandao, lakini mpaka sasa hatujapata ripoti ambayo inaridhisha. Hatujapata ripoti ambayo inaridhisha na tunaweza kutupa mwongozo wa kuweza kuiambia jamii au wanafamilia kwamba sasa tumefikia hatua hii na picha halisi ni hii. Hatuna, yani bado tuko njia panda, hatujui chochote. Ni tunafuatilia, tunaambiwa wanafuatilia, wanasema wanafuatilia kila siku, wanasema njoo kesho, lakini bado. Kiufupi ni kwamba uchunguzi hauturidhishi, lakini tunaendelea kuvumilia.
Unataka kusema kwamba namna jeshi la polisi linavyofanyia kazi hasa haya matukio ya watu kupotea kwamba inakuwa ni changamoto?
Ni changamoto kubwa kwa sababu kwa mfano nikichukulia mfano halisi wa kaka yangu alivyotoweka ni kwamba kuna mambo ya msingi ambayo ingetakiwa yazingatiwe. Kwa mfano ingetakiwa baada ya kupata ile taarifa tu siku ile ingetakiwa watoe RB, kwa sababu tukio linapotokea jinsi unapofanya kazi ile kwa kasi, uchunguzi ule, ndivyo ambavyo uwezekano wa kuweza kumpata yule aliyepotea unaongezeka, lakini muda unavyozidi kusogea mbele ndivyo ambavyo ugumu unazidi kuongezeka. Kwa mfano walitoa ripoti tarehe 10 wakatoa RB tarehe 11, na unapoitoa RB siku inayofuata, maana yake sisi tunakuwa tuna uwezo wa kutangaza. Lakini pia uchunguzi, jalada la uchunguzi lilifunguliwa tarehe 16. Lakini pia ukitazama nyumbani kwa muhusika mwenyewe, kwa mfano kaka yangu, mazingira yanaonyesha kwamba huyu mtu hakuondoka kwa hiari, kwa sababu aliondoka alifungua, aliacha mlango umeegeshwa, mlango wa barazani ambao pia ni mlango ambao hautumii kwa kawaida, hautumii kabisa. Lakini pia aliacha fedha ndani milioni 2. Lakini pia ukitazama aliacha rice cooker nani pressure cooker ikiwa bado inapasha chakula. Kwa hiyo mimi nimefika kwake siku 7 bado yuko kwenye moto inapasha. Angekuwa ni mtu anaondoka kwa hiari, lazima angezima vitu hivyo na angeweka usalama wa vitu vyake ndani. Sasa polisi hawakuweza kufanya utafiti huo wa kina. Ni habari ambazo mimi nimeenda kuwapa kituo cha polisi wakati wao wangetakiwa waingie waweze kuzichukua hizo taarifa. Hii inaonyesha kwamba kuna mazingira ama ya uzembe au wana majibu tofauti ambayo wasingependa tuyajue kwa sasa hivi. Lakini ingetakiwa waingie wapime alama za vidole, hawakufanya hivyo. Ingetakiwa wavunje chumba chake wakaangalie chooni na bafuni, labda alianguka, hawakufanya hivyo. Lakini muda ukiutazama, muda wa kwenda kufanya uchunguzi ulichelewa. Lakini pia hisia zetu kama binadamu hatukosi hisia, tunakuwa na watu ambao tunawahisia, tunakuwa na mashaka, mashaka yetu hayazingatiwi, hawayachukui wakayanukuu mahali popote. Kwa hiyo hii inaonyesha ya kwamba ama wana majibu tofauti na sisi tulionao sisi, au ni uzembe kutokana na utendaji wao wa kazi.
Ni siku kadhaa sasa, ama tunaweza kusema hata miezi, si ndio?
Ndio.
Imepita toka ndugu yako apotee.
Ndio.
Unahisi nini kifanyike hasa kushughulikia kesi ama matukio kama haya ya watu kupotea na wananchi wanaenda vituo vya polisi kutaka msaada, lakini mwisho wa siku wanakutana na changamoto kama hii ambayo umetusimulia hapa?
Ni kwangu mimi binafsi ambaye kama tayari ni mwathirika na nimejaribu kufanyia utafiti mambo haya kwa kina sana, kwa kina sana. Ukitaka kujua ukweli wa jambo hili, mara nyingi inatakiwa uangalie historia wengine imetokea kitu gani. Historia inaonyesha ya kwamba watu wengi wamekuwa wakishutumu jeshi la polisi kwamba jeshi la polisi linahusika na haya mambo, kwa sababu kila unayemuuliza anakwambia alichukuliwa na polisi na hao watu walikuwa na pingu, walikuwa na silaha. Sasa inawezekanaje matukio zaidi ya 80 serikali sio imefanikiwa hata kwa asilimia labda hata 10 kuweza kudhibiti? Kama sio serikali, ingetakiwa kama ni wahalifu sio serikali, ingetakiwa serikali ishaweza kuwakamata hata watu wachache ambao wanahusika na haya matukio, lakini hawa watu wanafanikiwa kwa asilimia 99 na hawajakamatwa na wamefanikiwa na haya matukio. Kwa katika akili ya kawaida kabisa, moja kwa moja, kwa mtu yote mwenye hisia, mwenye mashaka, ni ngumu kufikiria kwamba ni watu wa kawaida, lakini ni rahisi kuihisia kwamba serikali inahusika na mambo haya. Ndiyo mtazamo wangu mimi na ndiyo mashaka yangu mimi.
Kwa hiyo unahisi hapa nini ambacho kinachotakiwa kufanya?
Kinachotakiwa kufanyika ni kwamba lazima kama mamlaka au watu wanafanya matukio wanahisi hii ndio njia ya kuweza kutatua changamoto. Hii sio njia ya kutatua changamoto, kwa sababu kwanza unapambana na mtu fulani, unashughulikia mtu fulani, lakini unawaathiri watu wengine. Kwa mfano, watu wote Ambao ndugu zao wamepotea wako kwenye mateso kwa sababu hawana majibu. Ndugu amekufa au bado yuko hai au amepotea katika mazingira, wengine wanaamini mambo ya kishirikina. Yaani unabaki huko kwenye njia panda na shughuli zake mnashindwa kuziingilia, zinaweza zikaharibika kabisa kwa sababu hamjui ama atatokea kesho, atatokea kesho kutwa, mnakuwa hamna uhakika. Lakini inaendelea kuwatesa kwa sababu ni mtu ambaye mnampenda na ni mtu ambaye alikuwa anawahitaji nyinyi. Kuna watu wanamtegemea, lakini pia kuna watu yeye pia anawategemea. Sasa hii ni tatizo, inawaweka watu njia panda. Kwa hiyo ni muhimu kama kuna mtu anadhani au taasisi inafikiri kwamba hii ndio njia ya kutatua matatizo, inatengeneza chuki kubwa dhidi ya wale watu ambao wanakuwa wamebaki. Kwa mfano mimi, kwa wale ambao nawahisia, kwa wale ambao na mashaka nao, ninatengeneza chuki ya maisha yangu yote. Kwa sababu gani? Imani yangu ni kwamba wao watakuwa wamehusika kupoteza ndugu yangu. Kwa lazima watafute njia nyingine ya kuweza kutatua changamoto.
Mm-hmm.
Kama wanadhani hii ndio njia ya kutatua changamoto kwenye jamii, hii njia ni mbaya na ni mbaya sana, kwa sababu inatengeneza uadui na kundi lingine ambalo halihusiki katika hilo swala.
Pamoja na athari hizo ambazo umezigusa zinazojitokeza hasa kwa wanandugu, lakini pia hata jamii kuhusiana na kupotea kwa wapendwa wao.
Ndio.
Tuna viongozi katika ngazi zetu, kwa maana mkoa tuna kamati ya usalama ya mkoa inahusisha jeshi la polisi kwa maana ya RPC na vyombo vyake akiwemo mkuu wa mkoa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Vile vile ukija ngazi ya wilaya pia kamati ya usalama ya wilaya.
Ndio.
Na haya yanatokea katika maeneo ambayo ni ya utawala ya hizi kamati.
Ndio.
Unahisi hapa kuna nini kama nchi tunaweza tukafanya? Kwa sababu mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo, vyombo vyake vya usalama vipo, lakini matukio yanatokea ndani ya maeneo yao ya utawala.
Ni mimi niseme kitu kimoja ni kwamba hatuna weledi wa kutosha. Hatuna weledi wa kutosha, lakini hata uadilifu wetu ni dhaifu katika mataifa yote ya Afrika. Nachokiona mtazamo wangu mimi ni kwamba ukijaribu kuangalia hata tafiti mbalimbali, ukiuliza iwe ni Tanzania, iwe ni Nigeria, Afrika Kusini, tafiti zinaonyesha kwamba watu wengi hawana imani na jeshi la polisi. Kwa hiyo lazima jeshi la polisi, majeshi yetu yawe na weledi katika utendaji wao, lakini yawe na uadilifu. Weledi kwa maana gani? Kuhakikisha wanaweza wakawa na mifumo mizuri ya kupata taarifa ndani ya muda mfupi, kwa maana ya kuwa kushirikiana na wananchi vizuri sana. Kwa hii itawasaidia wao matukio yanapotokea haraka sana waweze kupata taarifa zake. Lakini jambo lingine kwenye swala la uadilifu ni kuhakikisha wanakuwa na njia ambazo ni halali kisheria kuweza kushughulika na matendo ya uhalifu. Sawa? Badala ya kuwa na kutendea kumkamata mtu ukamtia hatiani alafu ukaanza kumtafutia ushahidi wa hiyo hatia, huu sio utaratibu mzuri. Huwezi kumtia mtu hatiani alafu ukaanza kumtafutia ushahidi. Unatakiwa udhibitishe hatia yake alafu kisha ndio umtie hatiani. Afrika na changamoto hiyo, watu wengi wanakamatwa kabla ya kuwa wana ushahidi wa hatia, halafu unamshikilia, unaanza kuitafuta hatia. Hii sio sawa. Huwezi kuitafuta hatia baada ya kumtia mtu katika matatizo. Unamfungaje mtu au unamtekaje mtu halafu ndio uanze kumtafutia ushahidi? Hii haifai. Kwa lazima tuangatie uadilifu na tujue ya kwamba tuna maisha mafupi. Unapochukua muda wa mtu ukija ukajiridhisha baadaye kwamba huyu mtu hana changamoto au huna uhakika umemwathiri, umemuumiza, unarudishaje ile hali yake ya zamani? Ni tatizo kubwa sana, lazima tujitathmini. Tuna matatizo mengi sana, tuko makini kwenye mambo yetu.
Haya, tumemsikiliza ni mwenzetu Baraka John Chambala ambaye pia ameelezea hali ilivyotokea ya ndugu kupotea mpaka leo.
Sawa.
Lakini hakuna kinachojulikana. Ana tukirejea pia kwa yale matukio yaliyotokea leo, ni leo tukio ambalo limetokea kule Simiyu mpaka wananchi wameamua kufunga barabara leo
Yes, limetokea leo, lakini utekaji wa matukio ni huko nyuma.
yanaendelea. Sasa kwa watoto ukiunganisha na ile ambayo nimesema.